Wakora watakosa mahali ya kupumua.
Na serikali imepewa changamoto ya kuwasaidia wawekezaji wanaoingia hapa nchini ili kuepuka kupotea kwa ajira na hata pia fursa za kuinua uchumi. Akizungumza baada ya mkutano wao mapema hii leo, katibu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli alisema kwamba hiyo ndio njia pekee ya kuimarisha uchumi hususan katika kipindi hiki kigumu. Aidha, COTU imekaribisha hatua ya serikali kuongeza mishahara wafanyikazi wake kwa asilimia kati ya 7 hadi 10, huku ikisisitiza ile hoja ya kufanyishwa ama kuboreshwa mazingira mazuri pia kwa wafanyikazi.
We can do that work here. Now, if we can discourage the importation, and that will create employment here to our people, tutaangalia. The other area we need to improve ni mambo ya tourism. Nchi zingine kama Egypt, which are our neighboring countries, and using water from Lake Victoria, they attract 1 million tourists a month. Na sisi we can hardly get a million tourists a year because tume over protect anga yetu, because tunataka tupate direct flights to Kisumu Airport, direct flights to Mombasa Airport, direct flights to Eldoret Airport. Those are the areas we need to engage this government tuambia kwamba these are the ways that can make us grow and spur economic growth. Not just to complain ama kusherekea kama mtata ameenda kusimamisha, and that is temporary by the way, kusimamisha act ambayo wabunge walipiga wakafanya nini. Lazima tutafute mbinu ya kusema how are we fitting in this thing here kama civil servants, and I want to thank the president, kama civil servants wamepata 7, 7, 8 or 7, 9.
Kituo kimoja cha jamii.